Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Hivi amesharudi kutoka Uturuki?
Arudi wapi ndugu yangu?
Kwa bado anakula burudani.
Ah.
Sasa alisema kwamba wapo for a good time and not for a long time.
A long time manake ni miaka.
Kume hata shangaa amekaa
Good time manake hapo wanakula kuanzia wiki mbili tatu.
Kwa maneno ya kupumzika kidogo kama wiki moja hivi au wiki mbili. Kwa bado yuko
Wengine wanaitwa wanasema eti alikimbilia kule sijui kwenda kujificha na majeshi ya kibongo.
kwamba wasimshambulie.
Yeah.
Na sasa wanani?
Sijua kama waasi hivi wanavyokimbiliaga mataifa ya watu.
Kama manake na yeye ameogopa watu wa Insta. Hawezi. Anaweza kufanya biashara zake tu yule.
Sasa hapa hivi bwana Hamisa akiwa huko Uturuki au ameshatoka kuacha, tuangalie location hapa hivi. Location yake inatusomea wapi? Hamisa Mobetto location. Hamisa Mobetto location hajaiweka.
Itakuwa ameshafika au bado yuko kule?
Bado yuko kule ndugu yangu. Bado yuko kule 100% anakula bata kule.
Kwa okay, anakula burudani.
Watu wanasema yuko na Vunja Bei kule.
Lakini Vunja Bei nimemwona bana yuko bana Bongo bana.
Bongo.
Nimemwona yupo na amepiga picha wapo na Uchebe jana.
Je, kama ni picha ya zamani.
Kusema nipo na matajiri walikuwa wamekuja kunitembelea garage. Sasa itakuwa labda ni ya zamani, siwezi jua, lakini huenda yuko kule peke yake au yupo na yeye Vunja Bei mwenyewe, hatujui kiukweli.
Lakini Vunja Bei alikataaga kwamba yule sio mpenzi wake bwana.
Ya, alikataa na kipindi ameenda Iringa kule wakina Baba Levo wakasema sasa Vunja Bei, kwa nini usiwe na mtoto wa Hamisa, mtoto mzuri eh? Kwa maana inaonekana hawapo wote. Hatujui sisi bana, tukaingilia mambo ya watu sana.
Japokuwa Hamisa yule jamaa akisema anamtaka anaweza akamkubalia. Space ipo.
Sijajua kwani Hamisa yeye hachagui kwamba mtu yote atakuja mbele yako kwa sababu tu ana pesa anaingia kibindoni. Kuna watu wengine anaweza kawakataa kwa sababu naye ana type yake ya wanaume ambao anawataka.
Okay.
Anaweza kaja una pesa zako lakini hapana, yani wewe hunivutii kutembea mimi na wewe.
Sasa Hamisa bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram ambao tumeona tukusogezee. Ni ujumbe fulani hivi jamani. Sijui alikuwa anamaanisha nini bwana, lakini anawapiga madongo wale wote ambao wanamchukia.
Ni dongo. Wanamchukia.
So ameweza kuandika kwamba how do you sleep at night knowing that there are some people in the world who don't like you, kwamba unalala vipi usiku wakati unajua kabisa kwamba kuna watu ambao wanakuchukia, wanakupendi duniani.
Wakati unajua kabisa hawakupendi.
So unalala vipi?
Okay?
Sasa kama huyu hapa akaja akamwambia kwamba mi bwana nalala usiku kama nikijua kuna watu wananichukia duniani, basi nalala bila nguo ya ndani bwana. Nalala bila nguo ya ndani. So kwa wale wote ambao watataka labda kukisi makalio yangu, ruksa kwao.
Ruhusa. Hamisa huyo.
Hamisa huyo.
Sasa manake mnamchukia.
Kwa wale wote ambao wanamchukia Hamisa, siku analaga bila nguo ya ndani.
Hamisa amewaambia kwamba ili mkijisikia kwenda kumchuma kalio, ruksa unaenda. Sasa jamani, dongo mbona kali sana.
Yeah?
Kali sana hiyo dongo. Manake Hamisa anaishi akijua kwamba kuna watu ambao wanamchukia, tena ukuta labda anahisi ni wengi sana.
Chukia.
Kama yani kila mtu kuta unamwongelea Hamisa, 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 kwa unaona mbona wananichukia ni wengi sana. Kwa hiyo dawa yake ni vitu kama hivyo. Wewe unapataje usingizi wakati unajua kwamba kuna watu wananichukia? Analala, unapata usingizi.
So Hamisa hapa akamalizia kwa kuweka kimoja fulani vya love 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 na kiss kwamba ujumbe uko safi.
Uko safi sana. Burudani kwa wote ambao mnanichukia.
Ya, unajua bwana duniani hapa wanasema kwamba hauwezi ukawa perfect kwenye kila kitu, kwa kila engo.
Okay. Kwa kila engo.
Kwa hiyo maana yake kuna watu watakuchukia, kuna watu watakupenda.
Kweli huwezi ukafanya kitu cha kuwafurahisha kila mtu. Yaani kila mtu afurahie uwepo wako. Si yani hata kama ungekuwa unaamka asubuhi, unaambia mtaa wako, tuambie jamani, kila inapofika saa 2 niwakute nje ya gate hapo niwape chochote. Umeona? Niwakuta hapo, maana yake wewe unagawa pesa. Kuna mle mle unaowapa pesa ili waende kufanya wakapate mahitaji yao, watakuongea vibaya.
Kwa sababu umetuonaje?
Kwa maana wewe kwa unajikuta na hela, ndo hao hao unajikuta wanakusema unajikuta na pesa.
Lakini wao ndo wamekuja kuchukua pesa zako.
Wanakuja kuchukua pesa lakini wanasema anajifanya na hela, wanakuja kukua. Kwa maana yake hakuna binadamu ambaye utapendwa na kila mtu.
Yeah, of course.
Hayupo mtu wa hivyo. Yaani wewe ukifanya hivyo basi ujue una madhaifu.
Wewe una mapungufu.
Una kitu fulani ambacho hakiko sawa. Yaani ukiona kila mtu anakupenda, kila mtu anakuongea vizuri, Huwezi kuwa hivyo duniani. Japokuwa watu sisi binadamu tunapenda tuongelewe vizuri.
Ndio maana
Umeona? Na hayupo tena binadamu ambaye anapenda ongelewe vibaya. Hata kama unaishi kwa kujua kwamba hivi binadamu sisi tunaishi na watu ambao ni wanatuchukia na wanatupenda. Tunapenda sisi, tunapenda tuone tu wanaotupenda.
wanatupenda.
Wale wanaotuchukia hatuwataki. Lakini ukiishi hiyo situation kama unajua kwamba kuna watu ambao wananichukia, fresh, ishi nayo hivyo hivyo, endelea.
Hata siku ukiwaona haikupi shida.
Haikupi shida wala haikusumbui akili. Kwa hiyo tunaishi nayo hivyo hivyo, unaenda nao mpaka siku zinafika. Kila mtu anatangulia mbele za haki. Inakuwa ameishia hapo maisha.
Sababu wanasemaga kwamba hii dunia ni yetu basi.
Hakuna mtu atakayeishi kwa atakayedumu hapo duniani. Wote ni tunapita, tunakuja, mambo yanapita hivi.
Wanamchukia wengi sana HAMISA ni Timzari bwana.
Ni Timzali na wengine ambao labda kuna wengine pia ambao wanamchukia, huwezi jua kwa alishapita katika ngo ngapi, alishapita huku na huku nini, huwezi jua. Kuna kuta wanamchukia tu hata wafanya biashara wenzake, mbona yuko hivi na hivi, anapata michongo, mtu anamchukia. Mbona mimi Aisha bana, huyu bana ashakutana kwa mshikaji mmoja hivi, akanichukulia bwanangu, akanizidi, anamchukia. Na Timzali pia ukiwaweka pale wanasema kwamba yeye ndo alisababisha Zari Busedi akajikataa, kwa sababu ya uwepo wa HAMISA, akasababisha Zari akawa mbali na Mondi. Kwa hiyo Timzali wakawa wanaanza kumchukia HAMISA. Ni maisha yote hayo. Kwa hiyo inabidi ukubali uishi nao na usijifanye ukiona kama unachukiwa usifanye kujibizana na wale watu.
Okay.
Nakwambia hata nani, jana Tanasha alisema kwamba hivi msaliti aweza kaja kuwa ni adui yako, msaliti ni rafiki yako.
Kwamba msaliti kwamba kitu cha kuhuzunisha ni kwamba usaliti hautokei kwa adui yako.
Kwa adui yako au kwa madui zako, kwa mtu ambaye upo naye karibu ndio anaweza kufanyia usaliti, akasema okay, kama ni nani, hata madada mnakuwa na mwanamke anakuja kusaliti, si ulikuwa unaishi naye lakini mtu ambaye umeshaachana naye anaweza kukusaliti.
Unatokea kwa
Na kusaliti nini wakati umeshaachana naye? Kwa ndio maisha ambayo anasema anasema kwamba HAMISA yeye analala. Wanaulizwa unalalaje wakati unajua kabisa kuna watu ambao wanakuchukia duniani? Mimi nalala. Nalala bila nguo ya ndani, nalala.
unalala bila nguo ndani, waje wakisi makalio.
Wanakuja wanakisi makalio yangu fresh, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni ujumbe fulani kwa mahaters ambao wanamchukia huyu mdada, wakiusoma wanasema da, anazalaa huyu mdada huyu anajisikia.
Basi nali by the way huyu ambaye inaonekana huu hapa hivi ame screenshot kwenye Twitter ujumbe huu, na aliyeuliza hivyo kwamba unalalaje bwana wakati ukijua kwamba kuna watu ambao wanakuchukia, huyu anaitwa Jackie Dayton.
Okay. Okay.
Jackie Dayton. Lakini vile vile hapa naona aliyekuja kujibu sasa kwamba nalala bila nguo ndani, basi atakayesikia kukisi makalio aje akisi, anaitwa Jimmy Carrey.
Okay.
Jim Carrey.
Hao ndo ni watu amechukua ujumbe uwafikie wale wote ambao wanamchukia HAMISA.
Na ndo amechukua watu.
Ni mtoto mdogo sana watu wanakuwa wanamchukia, lakini ndio hivyo.
Hivi ana miaka mingapi?
26. Sasa ni mdogo sana. Sasa kama ni mdogo anachukiwa hivyo, kifikia miaka 30, 40, 50.
26 si bado ndo wale wa kusoma, bado wako chuo.
Kama kuna wadada ambao wamechelewa kusoma wako chuo au wengine wanachukua anachukua
Wakati HAMISA ana watoto wawili na biashara zake na gari,
na biashara zake, mfanya biashara, lakini bado anawaza naye kwenda kusoma. Sasa unajua anawaza naye pia kwenda kusoma mwakani, lakini maisha yameshaingia kwenye system ya maisha kitambo.
lakini tayari maisha anayajua. Mastaa wengi ni wadogo kumbe.
Ni wadogo sana. Sasa Tanasha alivyo na ana miaka 25. Kuna wadada wengine miaka 25 yuko hata mwaka wa 3. Akili yake haijakaa sawa, yani bado anafikiria si nini, lakini kina Tanasha miaka 25 wanafikiria kufanya maalbamu, kufanya vitu vikubwa, vitu kama vile. Ni yuko vizuri.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.